Sasa
Na ikifika sasa ni mambo ya kiungu, basi katika mambo ya maumbile, Biblia ni kweli kama vile mwalimu alikuwa anaelezea, imeelezea juu ya venye tunafaa kukaa, lakini venye unafaa kukaa haita ina njia moja ama nyingine, haifafanui kama utaingia mbinguni ama huingii.
naam. Sasa mwambie huyo. Hana habari huyu jamaa.
Mfano mzuri
Wewe sikiza, Biblia itakufafanulia kama utaingia peponi ama uingii.
unaweza kuwa sijasema, hebu siongei juu ya huyu,
Najua, lakini mimi namuongelesha ili mimi na yeye.
naongea mambo ya nasema juu ya kufafanua Biblia.
Haya, sawa.
Kufafanua Biblia, ukifafanua Biblia kisayansi ama kimaumbile ni sawa, lakini ujue ya kwamba kuna ile haswa ambayo ni njia ifaayo ya kutafsiri mambo ya kiungu. Na ili utafsiri mambo ya kiungu na uyafahamu vizuri, lazima utafsiri kulingana na Roho wa Mungu, si mafikra yako, na si kulingana na sayansi, na si kulingana na maumbile, isipokuwa Biblia imeongea kuhusu ya maumbile na venye nafaa kukaa na wewe.
Asante sana. Sawa baba. Ndiyo. Naam. Nakusikia vizuri.
Lakini kile ambacho Mungu atatazama na ataangalia ni aliyetafsiri maandiko haya kiroho, kwa sababu maandiko haya hata walioandika walisema kama hivyo Muhammad anasema na nayo katika maandiko inasemekana ya kwamba walioandika hayo maandiko waliandika katika roho wa Mungu. So kama Yohana Revelation aliandika moja akisema ya kwamba nilikuwa ndani ya roho siku ya Bwana. Kwa hivyo akanyakuliwa, akapatana na malaika, akaongea aliyoonyeshwa. Kwa hivyo ni yeye alitumika tu kama kalamu, lakini si yeye mwenyewe ambaye alitenda yale matendo. Yeye alikuwa kifaa cha kuandika. Kwa hivyo tuweke vifaa kando, tuongee yule aliyeongea kuihusu yale mambo, kiini chake na sababu yake, ili tuelewe.
Haya, tuanze kwa Mungu mwenyewe. Jana tulimaliza kwa Mungu, leo pia tumalizia hapo kwa Mungu mwenyewe.
Nilikuwa nimeanza mwanzo nikasema ya kwamba katika mwanzo Mungu alikuwa anaishi na mwanadamu. Mwanzo katika shamba la Edeni Mungu alimuumba. Sisi tunaamini ya kwamba katika mwanzo Mungu aliumba mwanadamu, na alipomuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Edeni, na wakakuwa na uhusiano mzuri, na Mungu akapatia mwanadamu mashauri ama sheria za kukaa katika ile bustani. Lakini kukawa na intruder ambaye aliingia pale kulingana na Biblia na akamkosesha mwanadamu. Na kutoka hapo Mungu akakuja akawapata wote. Kitu cha kwanza alitafuta mwanadamu, maana mwanadamu siku Mungu akiita Adamu, Adamu uko wapi? Sikusema Mungu hapo anajua kwenye Adamu hapo, lakini alimtafuta katika njia ambayo alimwacha akapata ameondoka. Kwa hivyo akamuita naye akasema ya kwamba akaushi bla bla bla, na Mungu akamuuliza iliendaje, naye akaelezea, na Mungu akaongea ili nikibie mambo mawili ama mambo kadhaa. Akaongea kuhusu nyoka, akaongea kuhusu mwanamke na akaongea kuhusu Adamu. Wote akawapatia hatima zao, na akamwambia nyoka ambaye ndani yake kulikuwa na roho, maana roho yeyote akioperate in this world lazima
Unajua unahubiri wewe.
naelezea ili niseme kwa mahali ndio naomba I'm taking a lot of time ili Wakristo waelewe.
Sijapata point yako bado. Na you are taking a lot of time. Sasa tutaenda kuswali. Wakristo wanaelewa maneno washaambiwa kanisani kitambo.
Ndio ilifanyika jana.
Mimi ndio nafaa unieleweshe.
Ndio nakuelewesha sasa.
Mimi ndio nataka kuelewa. Mimi sasa hiyo process yote, hiyo story yote ya bla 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 kuhusu Edeni hainisaidii kitu, kwambia ukweli. Niko duniani, twende mambo ya duniani.
Unaamini Biblia?
Na mimi kwa sababu yameshapita, tunaelezewa kama historia na tusirudie kosa.
Mungu akamwambia ya kwamba ndani ya huyu mwanamke umekosesha kutatoka mbegu, nayo hiyo mbegu itakukanyaga kichwa, nawe utamuuma kisigino.
Andiko.
Nasa Biblia.
Hebu soma andiko kwa sababu umeongea sana.
Wakristo saidieni mjue. Aha, ni kwa nini?
Yaani umeongea bado.
I don't need to climb the Bible.
You need to come it, man.
Yes, little by little. Ndio maana nimesoma.
Hata usikilamu unakuwa uko na Roho wa Bwana anafaa kusaidia wakati huo.
Mwanzo 3.
10:19 kitabu ni cha Mathayo, nimsaidie kwanza.
Rudi Mwanzo.
Mambo ya Mathayo 10:19.
Yesu amekataa hiyo ujue, useme ati hujui, unakuwa ukramu na unakuwa wewe unaielewa.
Inakuja kwa akili yako ukiulizwa. Ehe, unaiweka ukiramu na kramu inakuja kwa roho. Na when you implement what you have cram, inakuwa ni mzuri zaidi na unakuwa na passion zaidi, kama Waislamu wanavyomemorize Qur'ani mzima wengi, lakini hakuna hata Mkristo mmoja amemorize Bible. James, nionyeshe moja moja tu amememorize, hata kwa internet. Watana wa Kenya, hata Amerika, hata Israel, one Christian ambaye amememorize all Bible kutoka mwanzo mpaka Ufunuo.
Wewe
Memorize wale kama asubuhi ya uokoti makaratasi.
hata fadha haja memorize.
Wewe unachezea contradiction imejaa hapo.
Wewe
Twende vitu
Mathayo
10:19 baba.
10:19 inasema,
Yesu anasema ukiulizwa hata usiwe na wasiwasi kwa sababu, lakini hapo mbele ya Waislamu wewe usifikirie fikirie ati mimi sija memorize.
lakini hapo watakapowapeleka msifikiri fikiri
Kwa nini?
jinsi mtakavyosema, maana
Jinsi usifikirie fikirie utasema nini, maana
mtapewa saa ile mtakayosema, kwa kuwa si nyinyi msemayo,
msaili utapewa nini? Nani? Mtakuwa si nyinyi ambao mnaongea mkihubiri, bali aliye
bali ni Roho wa Baba yenu asemayo ndani yenu.
mpe toa andiko.
Hiyo roho ikusaidie.
Hiyo roho ikusaidie sasa.
Inanisaidia na ninaongea yaliyo katika maandiko. Mwanzo 3 mstari wake wa
Mpe some 16 11 anza.
Mwanzo 3 ngapi? 16.
Hii ndio kosa ya kurudisha watu kwa dhambi ya asili. Dhambi ya Adamu haitufuati sisi, na dhambi ya Hawa na dhambi ya matunda haitufuati. Dhambi ile ni ya wale Adamu na Hawa, wala sisi hatuhukumii, wala Yesu hakuja kuiondoa hiyo dhambi. 11 anza.
Oh, 3:11. Akasema,
Nini?
ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Nani amekuwa baada ya Adamu kufanya makosa sana? Ulizo nani amekwambia uko uchi? Twende.
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyoukataza
Je, wewe umekula ile mti niliyokataza matunda yake? Twende.
usiale?
Usiale.
Adamu akasema,
Akasema si mimi, ni nani?
huyu mwanamke
Akasema huyu mwanamke umeniumbia ndio ameniweka kwa balaa.
uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huu nikaala.
Twende. Yeye ndio maliza.
Bwana akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya?
Akamwambia nini?
Mwanamke akasema, nyoka aliyenidanganya nikaala.
Nini? Mwanamke naye akamwekelea makosa ya nyoka. Inaenda polepole, Adamu anamwekelea mwanamke, mwanamke anamwekelea nyoka. Nyoka akafanyaje?
Tuone nyoka naye anawekelea nani?
Twende.
Bwana Mungu akamwambia nyoka,
Sasa adhabu inaanza kupeanwa kwa sababu nyoka ndio sababu ya fitna. Anaambiwa nini?
kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote
Kwa sababu umemdanganya mwanamke. Sasa huyo nyoka akaambiwa, wewe umefanya Adamu akule matunda kwa kumdanganya mke wake, una laana kuliko wanyama wote. Shuka.
na kuliko hayawani wote
Na kuliko haiwani wote. Hiyo ni laana inatembea. Twende.
walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda
Wewe utakuwa unatembea kwa tumbo yako
na mavumbi utakula siku zote za maisha yako,
na utakula mavumbi. Hakuna siku utakaotembea na mguu, utakuwa unatambaa chini siku zote za maisha yako. Maliza.
nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke
Hizo adhabu zote ni za nyoka kwa sababu ya kumdanganya Adamu kwa mujibu wa Biblia.
na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utaponda kisigino.
Shuka haraka. Atakuwa anapondwa. Safi.
Akamwambia mwanamke,
Mwanamke pia anapewa adhabu yake kwa kukubali kudanganyika.
hakika nitakuzidishia uchungu wako
Hakika wewe utasikia uchungu sana wakati gani?
na kuzaa kwako,
Wakati wa kuzaa kwako. Twende.
kwa utungu utazaa watoto,
Kwa uchungu utakuwa unazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa nani?
na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Maliza. Na mwanaume atakutawala wewe mwanamke. Twende.
Akamwambia Adamu,
Kila mtu anapatiwa dhambi yake na
haya, hiyo biashara imeisha.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ikiadhiniwa.